Ninafungua kipindi hivi leo nikikuonyesha tamasha la kijamii la Wamarekani weusi lililofanyika huko New York hapa Marekani, likilenga elimu na mabadilishano ya kitamaduni kati ya Afrika na Marekani. Mwandishi wa VOA Chek Tiero alihudhuria tamasha hili na ifuatayo ni ripoti kamili.
Makumbusho ya kihistoria ya Marekani mweusi mjini New York yalijaa sauti mpya zenye maelezo na kusherehekea mafanikio ya Afrika kwenye maonyesho hayo.
To the extent that by exposing Africans to America, they are able, through education, through new possibilities for employment, to actually grow teaching Africa.
Huu ni ushirikiano wa kuitangaza Afrika kwa Marekani, kwamba inawezekana kupitia elimu na kupitia uwezekano mpya wa ukuaji kwa ajira. Njia hii pia unaweza kufundisha Marekani kuhusu Afrika.
Taasisi hiyo imetoa scholarship, yaani nafasi za masomo 16 kwa Waafrika wa ushirika tangu ilipoanzishwa mwaka wa 1953. Pia inatoa fursa za mafunzo na fursa za mawasiliano kwa lengo la kuwaunganisha pamoja Waafrika na Wamarekani ili kuvunja vizuizi vya kitamaduni.
I feel uniquely positioned for that because although I'm American born, my parents are Ghanaian.
Ninahisi niko kwenye sehemu ya kipekee kwa sababu mimi ingawaje nimezaliwa Marekani, lakini wazazi wangu wanatokea Ghana. Najihisi niko karibu sana na bara hilo. Ninakwenda Ghana mara kwa mara. Binafsi ninataka kuhakikisha niwakilisha maana ya kusema kurudi kwenye bara hilo na kuziba mwanya ambayo utakuwa rahisi kwa watu kuvuka wanapofanya safari ya kwanza kwenda Afrika.
Mshiriki mwingine ni Anna Teresa Dongjata ambaye alisema matukio kama haya ni kuhusu kujenga daraja kati ya sehemu mbili zenye uhusiano wa muda mrefu na mara nyingi zina matatizo ya kihistoria. Ndong Jata anasema mabadilishano ya kielimu yanaweza kuinua taasisi hizi kwenye mabara yote.
Well, I believe this is what we're searching for. There is this thirst for learning, for knowledge. And some of our institutions.
Kwa Waafrika kwa ujumla, ninaamini hiki ndicho tunachokitafuta, na kuna hii kiu ya kujifunza kwa maarifa, na baadhi ya taasisi zetu zinahitaji kuwa na uwezo wa kujiimarisha kupitia taasisi tulizonazo hapa. Badala ya kuwaleta kaka na dada zetu Marekani, huenda ikawa jambo zuri kwamba taasisi za Marekani zinashikamana na taasisi za Afrika. Nina matumaini hii itakuwa hatua ijayo ya urafiki huu na ushirikiano kati ya taasisi za Wamarekani weusi na vyuo vikuu vya Marekani pamoja na vyuo vikuu vya Afrika.
Christo Jackson ni Mmarekani mweusi anayesema kwamba mwaka huu ni wa kipekee hususan katika kuadhimisha tarehe ambayo Waafrika wa kwanza walilazimishwa kuondoka majumbani mwao na kuwa watumwa hapa Marekani.
And when you think about this year represents the 400th year when enslaved Africans arrived in the United States, I think it's a great opportunity for us to celebrate the contributions of the continent.
Unapofikiria mwaka huu unawakilisha miaka 400 tangu Afrika walipowasili Marekani kama watumwa. Ninafikiri hii ni fursa njema kwetu kusherehekea mchango wa bara hili.
And I think the only way to truly do that is to be connected to our roots.
Njia pekee kiukweli katika kuenzi hili ni kuungana na mizizi yetu.
And so I'm happy to have the opportunity to connect the continent, the United States, to the African American community and from Africans from the continent.
Nina furaha kupata fursa ya kuliunganisha bara hili hapa Marekani kupitia jamii ya Wamarekani weusi na kutoka Afrika.
Leila Lopes, mwanamitindo na mwanamke wa kwanza kutoka Angola kushinda taji la Miss Universe, anasaidia kutoa misaada ikiwemo kampeni dhidi ya HIV na ukimwi na kuhamasisha elimu nchini kwake. Anasema watu ambao wamepata uzoefu nje ya bara la Afrika wanatakiwa kutumia ujuzi huo kuwapa wengine.
So this is something that's something very empowering that they do for us Africans here in America.
Hiki ni kitu ambacho kinatia moyo sana ambacho wanatufanyia sisi wa Afrika hapa Marekani.
So I believe that through all this, this organization is doing here in America, we can actually lend our voices and
Kwa hakika tunaweza kupaza sauti zetu na kuifahamisha dunia jinsi wa Afrika wanachopenda na kile ambacho kinahitajika kulifanya bara letu kuwa bora zaidi, kupata uzoefu zaidi wa kuishi hapa na nje ya nchi.
let the world know what Africans, like what we in Africa need, to make things better for our continent.
Haijalishi kama tupo Marekani au Ulaya.
Like we gaining better experience living here, living abroad.
Ninaamini ukweli ni kwamba tuliondoka Afrika na tuna uwezo wa kupata elimu bora na ajira nzuri.
Doesn't matter whether we are in America or in Europe.
Tunaweza kurudi na kulisaidia bara letu la Afrika.
I believe that the fact that we left Africa and we are